Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ezekia Mtere, natokea hapa Baharia TV. Kama kawaida yetu huwa tunakwambia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa mara baada ya Chadema tarehe 20 kuwa na maandamano na maandalizi yake, natambua kuna video ambazo umetazama hapa kutoka Baharia TV, namna ambavyo maandalizi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yakiwa yanaendelea kufanyika katika jiji la Mbeya ili kuweza kufanyika kwa maandamano ya amani ambayo yatafanyika siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Na ikumbuke kwamba mwezi huu wa pili kutakuwa na maandamano katika mikoa mitatu ambapo tayari wameshaanza kwenye mkoa wa Mwanza, ilikuwa ni tarehe 15, lakini pia sasa ni zamu ya mkoa wa Mbeya ambayo yatafanyika tarehe 20 ya mwezi huu, lakini pia tarehe 27 ya mwezi huu wa pili yatakuwa yanafanyika katika jiji la Arusha. Hayo ni maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika kwa jiji hili la Mbeya kwa siku hiyo ya kesho. Sasa mara baada ya kuweza kutangazwa kwa ruti mbalimbali ambazo zitafanyika kwa mkoa wa Mbeya, Benson Kigaila yeye akawa anazungumzia kuhusiana na ile ambacho huwa wanakisema mara nyingi Chama cha Mapinduzi CCM. Huwa wanazungumzia kuhusiana na masuala ya kusoma namba. Sasa yeye amesema kwamba sasa namba tutaisoma wote, njooni tuandamane kwa pamoja kuitaka serikali kupunguza ugumu wa maisha. Hayo ndio mambo ambayo aliyazungumza Benson. Mtazame hapa namna ambavyo anazungumza. Mimi naitwa Ezekia Mtere, kikubwa usisahau kusubscribe.
Mkakati wa dharura wa makusudi wa kushusha gharama ya vitu ili maisha yashuke ugumu. Tunataka washushe bei ya sukari, wapunguze bei ya mafuta ili nauli zishuke, na wahakikishe umeme unawaka bila mgao ili watu waweze kupata milo miwili, kwa sababu milo mitatu mlishakasahau siku nyingi. Si mnaelewa vizuri? Ndio. Ndio lengo la pili la maandamano. Maandamano yetu yana ajenda ngapi? Ajenda hizi zinawahusu Watanzania wote, sio? Waambieni na CCM wana ujinga mmoja. Wakati wa kampeni wanaimbaga, wacha waisome namba CCM mbele kwa mbele, sio? Hivi CCM wana umeme wao, ukikatika sina mwenyewe unakatika. Wana maduka yao ya sukari, wana mafuta yao, wana nauli zao, wanaisoma namba, waisomi namba. Tunaisoma namba wote. Kwa waambieni, kwa sababu tunaisoma namba wote, tuje, hatusemi waondoke kwenye chama chao, waje tuunganishe nguvu ili tuweze kuibana serikali iweze kuja na mkakati wa kupunguza ugumu wa maisha, serikali iweze kuondoa hiyo miswada mibaya, sio?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.